Sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda.
Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo tuko na habari nyingine njema kabisa. Hii ni kutokana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioondolewa kutokana na walioyazungumza. Ni kipi ambacho tunaenda kuzungumza kwa siku ya leo na ni kipi ambacho kimewatokea? Makonda amesemaje? Nape amesemaje baada ya yale walioyazungumza kusikika public? Nape Nnauye ni kiongozi ambaye alikuwa kiongozi mkubwa sana na ni mkongwe katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sasa Nape Nnauye aliondolewa katika nafasi yake kutokana na yale aliyoyazungumza kukizungumzia Chama cha Mapinduzi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kusikia yale ambayo aliyazungumza Nape Nnauye kuwa hayana tija na yanaonesha kukidhalilisha Chama cha Mapinduzi, aliamua kumuondoa katika nafasi aliyokuwa nayo. Lakini tukumbuke kuwa Nape ni mtu mkongwe sana katika Chama cha Mapinduzi, anaweza aliwaacha, lakini watu wengi sana mtu ambaye amedumu kwenye chama ni mkongwe.
Akaitwa kama wamemkuta Nape Nnauye. Ni yapi aliyozungumza Nape?
Waliomkuta Nape Nnauye. Nape Nnauye alizungumza mambo mengi alipokuwa kwenye mkutano, alipokuwa anazungumza na wananchi kukinadi Chama cha Mapinduzi, na alisema kuwa Chama cha Mapinduzi hakina mpinzani na kitashinda kwa njia yoyote ile. Hata kama kitashinda kwa kura halali, basi kinaweza kikashinda kwa njia nyingine tofauti na ile ya upigaji wa kura. Kuna neno anasema kwamba ushindi wa CCM inategemea ni nani anayehesabu kura na pia ni nani anayetangaza. Ni maneno ambayo yalimgusa sana Mheshimiwa Rais na kuona kwamba hichi ambacho anakizungumza Nape anapotosha wananchi. CCM hatuko kama alivyokuwa anazungumza Nape. Lakini pia yeye alikuja kukiri kwamba kila alichokizungumza ilikuwa ni kuteleza tu, aliteleza. Kwa hiyo hakutarajia kuzungumza kila ambacho alikizungumza. Leo pia tuko na hawa viongozi wa CCM wameongea mambo mengi sana katika mkutano wao. Wamepita mle mle kwa yale ambayo aliyazungumza Nape. Wamesema ushindi wa CCM sio mpaka Mungu apende. Na nukuu, nitakuachia clip hapa, utaona yale yaliyozungumzwa hapa, utasikia we mwenyewe. Kwa hiyo usikae mbali kwa kusubscribe. Walisema kwamba ushindi wa CCM hautarajii kwamba Mungu apende. Ushindi wa CCM uko pale pale, Mungu apende, Mungu asipende, ushindi uko pale pale. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, tunarudi kwenye hoja ile ambayo alizungumza Nape Nnauye. Alichozungumza Nape Nnauye na hichi kilichozungumzwa hapa kina lenji mle mle. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba kuna shida ambayo inaendelea kwa hawa waliozungumza haya maneno. Lakini kabla sijazungumza sana, naomba nikuache na hii clip uweze kusikiliza kwa umakini sana. Naitwa Mr. Mzawa, lakini kama wewe bado hujasubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media, naomba nikualike basi uweze kusubscribe kwenye channel hii ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari nyeti moto moto kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana na kuacha na hii hapa.
Yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa.
Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Hili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Liza ana mpango gani na tawi lake? Alafu tutaendelea kuzungumza, si ndio? Si nimekuja tuzungumze pamoja, sio kutoa maagizo saa hizi. Nataka nijue kati ya matawi 6. Sawa? Makatibu tawi mpaka leo hii tarehe 3. Bado siku 20 tu na kitu, au sio? Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Hili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu akipenda. CCM oye! Lakini nataka kwanza niwasikie makatibu tawi, si wana kamati za siasa? Hata kama wamekuja watatu, si wana mipango yao? Naomba nijue tawi moja moja kwanza.
Katibu wa tawi anasimama ananiambia kwangu mpango wangu huu.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo. Hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje.
Lakini la pili, kamati kuu imewavua nafasi za uongozi viongozi wawili wa Chama cha Mapinduzi, mmoja wa jumuiya na mwingine ni wa Chama cha Mapinduzi, waliovuliwa nyadhifa zao kutokana na kukiuka misingi na maadili ya uongozi ni Palina Ninje, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Palina Ninje amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa mkoa wa Lindi UWT. Mwingine aliyevuliwa uongozi ni Abdul Rashid Zahoro, huyu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo huyu naye amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Lakini la pili, kamati kuu imewavua nafasi za uongozi viongozi wawili wa Chama cha Mapinduzi, mmoja wa jumuiya na mwingine ni wa Chama cha Mapinduzi, waliovuliwa nyadhifa zao kutokana na kukiuka misingi na maadili ya uongozi ni Palina Ninje, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Palina Ninje amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa mkoa wa Lindi UWT. Mwingine aliyevuliwa uongozi ni Abdul Rashid Zahoro, huyu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo huyu naye amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo.